Elezwa kuwa mradi wa Amani Yetu Mshikamano Wetu, yani Together for Peace, unaotekelezwa hapa Zanzibar kwa mashirikiano ya KAS pamoja na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya EU umeshaanza kuleta mafanikio katika utekelezaji wake. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Mpendae mkoa mjini Zanzibar, mkurugenzi msaidizi wa mradi huo kutoka ZAFELA Bi Jamila Mahmud amesema
Mradi mpaka sasa hivi tayari takriban umeshawafikia karibia watu 600. Hiyo ni kwa njia ya moja kwa moja, kwa sababu tumekuwa tukifanya makongamano na midahalo kwa vijana.
Akizungumzia utekelezaji wa mradi huo, meneja kiongozi wa mradi Bi Maria Kayombo amesema wameweza kufanya vikao tofauti na wawakilishi wa serikali na kwa mashirikiano waliopatiwa ndio yamesaidia kuleta mafanikio hayo.
Tuliweza kufanya vikao vya awali pia na wawakilishi wa serikali tofauti tofauti kuwaeleza huu mradi unalenga nini, kwa sababu tunajua kwamba umebeba content ambayo ni sensitive kidogo ya siasa, na kwa kweli kwa baraka zao na ushirikiano wao mpaka sasa tumeweza kufanikisha na kufikia hapa tulipo. Tutatumia redio katika kufikisha ujumbe na kuendesha mijadala, lakini pia na kutafuta namna nzuri ya kusuluhisha migogoro ambayo imekuwa ikitusumbua mara kwa mara hapa Zanzibar katika shughuli zetu.
Naye mratibu wa mradi huo ndugu Almasi Ali ameelezea changamoto mbalimbali walizokutana nazo katika utekelezaji wa mradi huo.
Ni fursa ya kwanza kabisa ya kuwaleta pamoja wanachama, na si tu wanachama, ni viongozi katika ngazi za chini pengine wa vyama tofauti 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 wakakaa pamoja. Tunaelewa kwamba hawa wana mikutano wanakutana, lakini kama CCM wakikutana wanakutana CCM wenyewe, ACT wanakutana ACT wazalendo wenyewe, lakini leo sasa tunawaleta pamoja, wamekutana pale. Faraja ilikuwa ni kwamba walizungumza wakaelewana, na sote tukaondoka pale tukiwa tuna mtazamo mmoja. Lakini hofu ni kwamba hawa vijana au pengine ni wanawake wote bado wanabaki kuwa ni wa ngazi za chini.
Nikiripoti mimi ni Nusra Shaban, ZAFELA TV Online.